Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa kazi, mchapakazi koleriki. Hapendi watu wasiopenda kufanya kazi kwa bidii. Anachukia watu wanaokataa madaraka yake. Ukimpinga tu koleriki mnakosana. Kwenye eneo la kazi, ukija kwenye mambo ya kazi, anaweza kufanikiwa sana kwa kipindi kifupi kuliko mtu mwingine yeyote. Sifa kuu za melankoli ni mtu anayependa maelezo ya kutosha, sio ya kumshawishi tu. Kwa hiyo ukidili na melankoli, mpe maelezo. Ukitaka umuwini melankoli, unapoenda kumpelekea idea yako, ikamilishe kwanza, ijaze kwanza. Usipeleke idea ambayo ni statement haina maelezo. Melankoli anataka ujibu maswali yale matano. Sijui nimeandika kule chini, yako kule chini kwenye moja ya peji hizi. Kuna mtu ameshayasoma? What, why, how, nini? Nani anajua iko peji gani? Yako kwenye yale kwenye peji ya 38. Ukurasa wa 38. The five internal questions of melancholy. Maswali matano ya ndani ambayo melankoli anataka uyajibu kabla hujafungua mdomo kumweleza maelezo yako. Uwe na majibu ya haya maswali. What is this? Swali la kwanza, hii ni nini? Idea unayoipeleka ichambue, itafsiri. What is this? Unapotaka kumshirikisha jambo, lazima uwe umelichambua. Ili jambo unalotaka kueleza ni kitu wewe mwenyewe unalielewa, uwe na uwezo wa kulielezea. Lakini pia anataka kujua swali la pili, why. Ukishatueleza kwamba hii ndio vision yangu, hiki ndio kitu nataka kufanya, sababu kwa nini? Kwa nini nataka utoe? Kwa nini nataka ufanye hivi? Anataka reason. Kwa hiyo unapoenda kudili na melankoli, unaeleza kwanza what is this, lakini anataka ajue sababu. So nakwambia kwa nini unataka kufanya? Nafanya tu. Kwa nini sasa unataka tufanye? Tufanye tu. Huwezi kumpata melankoli. Anataka sababu. Mpe sababu. Kwa nini unaanzisha? Kwa nini unataka kunishirikisha mimi? Kwa nini unamshirikisha yule? Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ili swali analo melankoli. Why? Na swali lake la tatu anataka kujua how. Ukija na idea kwa melankoli, lazima uwe umeichambua itafanyikaje, utafanyaje fanyaje. So unaleta idea tu ambayo huwezi kujibu how. Utaanzia wapi? Una biashara unataka kufanya, unamshirikisha melankoli, nataka tufanye biashara hii, nataka kufanya biashara hii. Swali lake la tatu litakuwa how. Unafanya fanyaje? Moja ya swali ambalo sanguine huwa hajibu ni hili. Sanguine anaweza akajibu swali la kwanza, this is what we want to do. Anaweza akajibu swali la pili, the reason why we want to do, sababu. Lakini sanguine, moja ya swali ambalo huwa hana kichwani kwenye brain ni la tatu. Sanguine hana how, tafanyaje fanyaje, hana uwezo huo sanguine. Na kuna siku niliwaambia, ndio maana maswali mengi, masomo mengi yanawagonga kina sanguine darasani, kwa sababu kiwango hiki cha how kwa sanguine ni kidogo sana. Kuchambua, kupanua jambo, nitalifanyaje fanyaje, nitatumia mbinu gani hapa kusolve hili tatizo. How hana. Sanguine hawanaga plan B. Yaani likitokea jambo akishapanga hivi ni hivi. Hanaga ile kwamba isipofanikiwa hivi ameshajiandaa njia mbadala. Sanguine hana hiyo. Sanguine anaandaga njia moja tu. Akikwama amekwama. Anatulia pale. Tofauti na melankoli na koleriki. Hasa koleriki, watu wanaoongoza kwa plan B ni koleriki. Koleriki kila anachokifanya kabla hajakianza anatengeneza plan 1, plan A na plan B. Zote zinatengenezwa kwa pamoja. Koleriki kabla hajaanzisha jambo anazo zote mbili kwanza, plan A na plan B na hata plan C. Kwa hiyo ateteleki. Akikwama hapa ataangukia hapa, akikwama hapa ataangukia hapa.
Tofauti na sanguine. Sanguine ana plani moja tu. Ikifeli hiyo, amefeli na amekata tamaa, maisha yamemshinda, basi mimi bwana kama ndio hivyo basi, mimi sitaki tena, mimi sijaribu tena, mimi narudi kwetu, ujue hana hao. Siku moja panya walikuwa wamefanya mkutano kwa sababu kulikuwa na lipaka lilikuwa linakula panya. Sasa wakasema huyu paka huyu tukutane tuweke mkakati kwa sababu tunaisha, atatumaliza. Kwa hiyo wakakutana panya wote kufanya meeting ya jinsi ya kuweza kutatua tatizo wasiendelee kuliwa na hilo lipaka. Wakajadiliana kwenye mkutano, wakasema uwezo wa kumuua hatuna, sababu likubwa tutaliuaje? Kwa cha kufanya hapa ni sisi kujiokoa. Sasa dawa, tutafute kengele. Tutafute kengele ambayo tutaenda tutamfunga yule paka shingoni, ili atakapokuwa anakuja kutukimbiza tutasikia kengele. Kwa ukisikia tu kengele unajua ni paka anakuja. Na kwa sababu paka hawezi kuingia shimoni, kwa hiyo ukisikia tu kengele haraka shimoni, paka hawezi kutula tena. Unaonaje hiyo idea? Wamejibu tu ile what na why. What plan ndio hiyo wameipanga. Why? Kwa sababu wanaliwa, wanataka kuondokana na kuliwa, lakini walishindwa kujibu how. Kwa hiyo wakafunga mkutano, wakatawanyika, wameshangilia kwamba sasa tumepata suluhisho, tumepata mbinu za kudili na huyu ili paka ili tumeshalikomesha. Sasa aliporudi nyumbani, mmoja ya wale panya viongozi akawa anashare, anamwambia mke wake, bwana, tumemaliza tatizo lile ambalo wenzetu wengi wameliwa. Sasa hivi lile paka hawezi kumla tena mtu. Yule mke wa panya, huyu kiongozi huyu panya baba huyu alikuwa sanguine. Alafu panya mama alikuwa melankoli. Kwa hiyo yeye alienda moja kwa moja kwenye swali la tatu. Akasema, good idea, mbinu mlizoweka. Akauliza, je, mlijadiliana ni nani kati yenu atakayebeba hiyo kengele na kwenda kumfunga paka shingoni? Na wakati huyo panya anamfunga paka kengele shingoni, paka wakati huo atakuwa anafanya nini? Ndio yule anashtuka. Ila hilo hatujajadili. Kwa hiyo shangwe zote hizo, ufumbuzi umepatikana, tunamfunga paka kengele shingoni, hamna hao. Hamjui mtaanzia wapi, mtafanyaje. Kama huwezi kujibu how, huwezi kupata solution. Huwezi kufikia kwenye solution. How ndo inayokupa mwelekeo wa solution, suluhisho la hilo tatizo. How are we going to solve this problem? Melankoli wana hiyo, wanataka hiyo. Sanguine hawana hiyo. Hiyo kwa jambo la ngapi? La ngapi hiyo? Tuko kwenye sifa kuu, si ndio? Na watu wanapenda maelezo ya kutosha. Jambo la pili ni mtu anayeweka malengo. No, ilikuwa ni jambo la kwanza. Mtu anayependa maelezo ya kutosha na sio ushawishi tu. Jambo la pili ni mtu anayeweka malengo na kuyafanyia kazi, kuona malengo yake yanatimia. Kwa hiyo sanguine anataka malengo, melankoli anataka malengo, sorry. Anataka malengo. Nimeacha yale maswali mengine utayajibu. Kuna what, why, how, when, alafu na ile lingine nini? Where. Kuna maswali hayo matano au sita, utayajibu mengine. Utasoma hapo, yako yameelezwa kwenye kitabu. Jambo la tatu katika sifa kuu nimesema la pili anataka malengo. Kwa hiyo ukidili na melankoli ni mtu anataka malengo, anapanga leo ikoje, leo nitafanya nini, kesho nitafanya nini, malengo ya siku, malengo ya wiki, malengo ya mwezi. Mwezi huu nitafanya 1 2 3, malengo ya miezi mitatu, miezi mitatu ya kwanza ya mwaka nitafanya hivi, miezi 6 ya kwanza ya mwaka nitafanya hivi, mwaka huu nitafanya hivi, Baada ya miaka 5 nitafanya hivi, baada ya miaka 10 nitafanya hivi, baada ya miaka 25, baada ya miaka 50. Hiyo ni ya melankoli. Sanguine hata ukimwambia kesho nipe program ya kesho, akwambia kesho itajisumbukia yenyewe, itajijua, hana mpango wa kupanga chochote. Na jambo la tatu, melankoli ni mpembuzi sana wa mambo. Kwake kila kitu lazima kichambuliwe kwa undani kabla ya kukubali au kukataa. Kabla hajasema ndio au hapana, lazima achambue kwanza. Anajaribu kuangalia kama kutakuwa na hasara zozote, kama kutakuwa na faida zozote. Kama kuna hasara, ni hasara ambazo yuko tayari kuingia. Kama ni faida, ni faida gani ambayo atapata, kabla hajasema ndio au hapana. Jambo la nne, kwa kuwa ni watu wa ubora, wanategemewa sana katika jamii, na kutokana na tabia yake ya uchambuzi, ni rahisi kwa yeye kuwa na nafasi ya kuviona vikwazo na matatizo kabla ya kufanya lolote. Kwa hiyo ni washauri wazuri, kwa sababu wana ability ya kuchungulia tatizo kabla halijatokea. Hii sio Roho Mtakatifu. Hapa sizungumzii Roho Mtakatifu kwamba anaongozwa, kwamba melankoli anaongozwa zaidi na Roho Mtakatifu. Wana sense, ile sensa inafanya kazi kwa haraka. Akikutana na mtu akianza kumweleza 1 2 3, tayari ana uwezo wa kusense kitakuja kuwa kitu kizuri au kitakuja kuwa kitu kibaya. Tofauti na sanguine ambaye uwezo wake kwa kusensi ni mdogo, mpaka tukio litokee kwanza ndio aweze kutambua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo, katika jamii ni watu wanaotegemewa sana kwenye maeneo mbalimbali yanayohusiana na vitu kama hivyo. Na jambo la tano, ni mtu anayefanya vizuri katika eneo la uongozi, ingawa sio kwa kiwango cha koleriki. Ni mtu anayefanya vizuri. Tulisema sanguine hafanyi vizuri kwenye uongozi. Melankoli anafanya vizuri, lakini sio vizuri sana kama alivyo koleriki. Katika haiba zote, haiba inayoongoza kwa smartness ya uongozi ni koleriki. Mkitaka kiongozi atakayewatoa mahali awapeleke mahali na mkafika, mchagueni koleriki. Koleriki ndio mwenye huo msuli, kwa sababu koleriki anatumiaga principle mbili. Jamani, twendeni. Mkikubali kumfuata mnaenda. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili anasema jamani, twendeni. Mkikataa kwenda anawaburuza. Kwa hiyo kufika lazima mtafika. Either mtafika kwa kutembea wenyewe au mtafika kwa kuburuzwa. Huyo ni koleriki. Lakini sanguine anatumiaga ile moja, jamani twendeni. Mkikataa basi hamna hamwendi kokote. Ye haendi na nyie hamwendi, mnabaki hapo hapo. Koleriki ashindwagi, kwa sababu koleriki anao huo msuli. Anakuambia bwana twende. Ukikubali mtaenda tu huko mnatembea na mtafika safari. Hiyo ni moja, approach ya kwanza. Approach ya pili anayotumia, anakuambia twende. Utaki, anaenda anachukua kamba. Anachukua kamba anakufunga, afu anafunga kwenye bodaboda. Anaendesha bodaboda. Atakuburuza. Utafika, lakini utafika ukiwa umechubuka. Utafika ukiwa na maumivu, ila umefika. Huyo ni koleriki. Anao msuli wa uongozi. Kwa hiyo tunasema melankoli ana uongozi pia, lakini sio kwa kiwango cha koleriki. Ndicho ninachomaanisha hapo. Na jambo la linalofuata, kipengele kinachofuata, madhaifu. Watu wengi sana huwa wanampenda melankoli, wanataka kuwa kama melankoli, lakini melankoli pia ana madhaifu. Namba moja, madhaifu ya kwanza ya melankoli, tabia yake ya kujifunza Ya kujiuliza maswali mengi au maswali sana, huwa anachelewa sana kufanya maamuzi, na wakati mwingine anajikuta akipata hasara kwa kuchelewa kufanya maamuzi. Kwa moja ya madhaifu ya melankoli, hawana spidi kwenye decision. Kuna jambo lingine liko wazi tu lingehitajika litatuliwe leo leo. Kwa ile principle yake ya kuchambua kwanza jambo kabla hajasema yes au no, ina delay. Na wakati mwingine wakati anakuja kusema yes, too late. Kashapitwa. Yaani itakiwa aseme yes jana, itakiwa aseme yes wiki iliyopita, so leo ndege ishaondoka, biashara ishaenda, hela ashakosa, mchumba kashakosa. Anakuja kusema yes wakati jamaa kule anataka kuoa kashalipa na mahali, kwa sababu ya ile kuchambua sana. Kwa hiyo ni moja ina strength moja, lakini upande wa pili ni madhaifu, kwamba anachukua muda mwingi kuchambua kiasi kwamba kuna baadhi ya vitu vizuri vinampita kwa sababu ya kuchambua chambua sana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.